Lakini vijana wenzangu, niwaambie leo hapa tunafundishwa darasa la itikadi ya chama chetu cha Mapinduzi. Niwaombe, sioni hapa kama mna vidayari za kuandika, lakini haya masomo muyapokee. Mwende huko mnapoenda kwenye matawi yenu, kwenye mashina yenu, mkayafanyie kazi haya mambo, kwa sababu sisi Waislamu tunaambiwa cha kwanza kabisa tunaambiwa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwanza anza kwa kusoma. Elimu ndio utajua kila kitu. Na kijana haujui yote. Lazima sisi kanuni yetu inatuambia umoja wa vijana ni tanuri la kuoka viongozi. Kiongozi una wajibu wa kujifunza mambo ambayo mengine huyajui, na pindi pale unapokosea basi jifunze kupitia lile kosa ulokosa. Kukosea mwanzo si tatizo, lakini kurudia kosa ndo kosa. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu, tujifunzeni, tujifunzeni. Hata sisi tukifikia umri wa mwenezi huu tunaweza kuwa viongozi mahiri na bora katika maeneo yetu na katika taifa letu. Lakini niwaambie ndugu zangu, tuna wajibu wa kukilinda chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana katika hili taifa letu. Tumeona namna gani anafanya empowerment ya vijana. Tumeona juzi jana katika huu mkutano wa kilimo zimetolewa hela nyingi katika kuwekeza vijana kwenye kilimo. Zimetolewa hela nyingi katika kuwekeza vijana kwenye uvuvi. Zimetolewa hela nyingi katika mikopo ya 4% ya vijana, ambayo utaratibu wake kwa sasa umeonekana kuna watu wanaupindisha pindisha. Umesimamishwa, lakini muda mfupi ujao ule utaratibu wa mikopo ya 4% ya vijana utaenda kutoka, na tunaamini vijana wa wilaya ya Kinondoni watakuwa wanufaika wakubwa wa mikopo hiyo. Lakini pia tumeona fursa mbalimbali katika hii serikali yetu ya awamu ya sita. Niwaambie vijana wenzangu, hii nchi ni ya kwetu na hii keki ya taifa ni yetu. Tusikae nyuma, tusibweteke. Tunapoona tuna fursa, tuundeni vikundi, tufanye kwa maslahi ya chama chetu na sisi vijana kuweza kunufaika na hili taifa letu. Niwaulize vijana wenzangu, pale halmashauri kuna tenda nyingi zinatoka. Kwani kuna shida gani sisi vijana tukaunda kikundi chetu alafu tukawauliza halmashauri, nyie halmashauri kwa mwaka mnatoa matofali, mnatoa matofali mangapi? Milioni 6, milioni. Kwa nini hiyo tenda matofali msitupe sisi vijana? Kwa nini tusubiri tu ile mikopo ya 4%? Tuna wadau wana mashine, tukaenda kukopa zile mashine kwa wadau, tukaenda pale halmashauri tukaomba zile tenda, tukafanya. Tutakisaidia chama chetu na sisi vijana tutaweza kujikwamua kimaisha yetu. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wenzangu, tutumie makundi yetu kwa maslahi, sio vikundi vyetu kukaa kutengeneza ubea, huyu hafai, huyu anataka nafasi yangu, sijui huyu anataka uongozi gani. Au mambo sasa hivi yameisha. Sasa hivi siasa kidogo na maokoto uwe vizuri. Viva vijana, viva! Lakini niwaambie, wapo watu wanaokisema Chama cha Mapinduzi, wengine wanasema wana uwezo wa kuja kuvunja ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi. Tuwaambie, sisi vijana tuko imara sana na Chama cha Mapinduzi. Kama kuna yeyote anaweza kujaribu, sio kuvunja, hata kuchuna rangi, basi tutaimba naye na biti ataisikia. Lakini jambo lingine tumeona katika wilaya yetu ya Kinondoni, wapo watu huko wanapita pita wanasema wana CCM wanarudisha kadi, kumbe zile kadi wanafyatua. Sasa tuwaambie, sisi tuna nguvu na mambo ambayo tunayafanya yanawagusa wananchi moja kwa moja. Haiwezekani leo kiongozi leo ulikuwa umefungwa, umefunguliwa, umerudi uraiani, baada ya kutoka wanaambia watu wote wanaofanya kazi ya bodaboda laana. Lakini sisi bodaboda wanapokuwa na changamoto zao ndio tunaenda kuwasaidia. Wewe leo unaambia kazi ya mama ntilie, kazi ambayo haifai katika jamii, lakini leo sisi wale watu wakiwa na changamoto tunaenda kuwasaidia. Kwa hiyo ni wajibu wetu watu wa kila aina kama viongozi kuwasaidia kwa nafasi zetu, na hatufanyi kwa kujitamba, tunajifanya kwa sababu tumeomba dhima ya kuwatumikia watu wetu. Dhima ya kwanza ni ya Mungu, dhima ya pili ni ya watu waliotuchagua. Lazima tutende haki na tutende wema kwa watu ambao wametupa imani kupitia chama chetu cha Mapinduzi.